Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Flora Erasto, nimetokea Singida.
Amen. Ndio.
Baba, mimi nikufuatilia kwenye mtandao nikiwa Singida.
Ndio. Ah.
Nilipigiwa simu shuleni, mtoto wangu anasoma kwa Arusha, yuko form 2.
Ndio.
Anasumbuliwa na tumbo, hawezi hata kujisomea wala kula.
Hawezi?
Hata kujisomea wala kula.
Aha.
Hapo hapo nikapigiwa simu, mtoto wangu mwingine wa chuo anahitajika ada kama milioni 1.
Eh. Aha.
Hapo sina hata mia.
Una tabia?
Sina hata mia.
Nihe?
Nikakupigia simu siku ya kwanza, ukaniambia nitafute baadaye.
Eh. Eh.
Nikakaa, ikafika jioni nikakupigia simu haijapokelewa. Nikakaa, nikaingia kwenye mtandao. Kuingia kwenye mtandao nikasearch sasa watumishi, lakini bado moyo unasema yule yule niliongea naye.
Eh.
Kesho yake nikakupigia tena, ukaniambia nicheki WhatsApp. Nikakucheki WhatsApp. Baada ya kucheki WhatsApp nikakupigia, ukawa upokei. Baadaye nikaja nikakuta miss call yako umenitafuta WhatsApp. Nikaja nikakupigia. Nilivyokupigia nikakwambia baba nimechoka. Ukaniambia ni kweli umechoka. Baada ya hapo nilipoongea na wewe ukaniambia basi kesho nitafute saa 4, lakini nikakwambia baada ya kuongea na wewe moyo wangu umefunguka.
Yes. Ukiwa Singida, haujawahi kuniona hivi?
Nikiwa Singida. Hapana.
Aha.
Baada ya hapo mimi siwezi kueleza, ila namshukuru Mungu wa madhabahu hii.
Eh?
Yaani siwezi mtoto wangu, kwa sababu mwalimu aliniambiaje, Joan, kwa nini Joan anashuka na sio kawaida yake mtoto kufeli, hajawahi kushuka hata siku moja.
Nini kimetokea baada ya kuongea na mimi?
Baada ya kuongea na wewe mtoto wangu ameingia anajisomea, aumwi tumbo, na mwalimu amesema anajiandaa vizuri na mitihani ya kesho ya form 2, na amesema atafaulu kwa viwango vingine vya juu kwa jinsi anavyomuona anavyojisomea. Nikamwambia Mungu asante. Baada ya hapo huyu achuo, baba nimepata ada.
Saa hiyo hajafika, yuko Singida ameongea tu. Hey!
Ndio.
Ngoja nitoe siri.
Let me give out this secret.
Nilisikia ndani yangu nimpigie huyu dada simu video call.
I felt in me to call.
Niliongea naye kabisa. Yaani Mungu aliniambia ongea naye.
I spoke to her life.
Oh yes, my Father.
Baada tu ya kuunganishwa na watu wa media nikaongea naye.
Love.
I spoke to her life.
Yaani Mungu aliniambia hebu zungumza naye uso.
God told me speak to her face to face.
Kwa uso.
Au sio wewe?
Are you not?
Ni kweli ni mimi.
Eh? Ni yeye.
Ni mimi.
Ongeza makofi kwa Yesu.
Are those hands for Jesus?
Glory to Jesus.
Wangapi wanamwamini Mungu?
How many believe in God?
Eh?
I believe.
Wangapi wanaamini kuna matokeo ya kimungu leo juu yao?
How many believe that the divine
Naamini.
Pigie Bwana Yesu makofi.
results concerning them?
Glory to Jesus.
Nisikilize.
Listen,
Ndio baba.
Uso wangu ni uso wa Bwana.
Amina.
my face is the face of the Lord,
Sawa eh?
Amina.
Sio mimi, ni Mungu.
Amina.
Sio tabia yangu.
not my character.
Unaweza ukanitafuta mpaka ukanikosa.
You can look for me
Na yeye mwenyewe anashuhudia.
Mwisho hapo tu baba.
and she will.
Eh?
Baada ya hiyo siku mimi chumbani kwangu ni mpaka uvunguni ni tiles. Lakini nikikwambia kilichotokea ile siku nilikuwa nakuja Arusha, nilivuta kuna box huwa naikaga mifuko.
Eh.
Nikasemaje ngoja nivute ile box nichukue mfuko niweke viatu ili niondoke.
Eh.
Nilikuta karungu yeye amekufa.
Baada tu ya
Ongeza makofi kwa Yesu.
Are those hands for Jesus?
sijui niseme ama niache.
Should I speak or not?
Picha
Sijafika, ni sura yangu tu ameona.
I am not there. It was just my face.
Karungu yeye
Kafa.
nayo.
picha unayo?
Nilipiga ndio.
Eh?
Ndio.
Watumie watu waliokuunganisha na mimi, wale kule.
Send the people who have connected to me.
Wapigie media makofi.
Clap your hands for media.
Nabii ni mtu anayeendeshwa na Mungu.
A prophet is a person driven by.
Oh yes, my Father.
Nilisikia ndani yangu alimtafuta.
I felt he said she was looking for.
Bwana Yesu amsaidie sana.
Amen.
May the Lord help us.
I don't know, lakini nilisikia ndani yangu mpigie video call WhatsApp.
I just felt inside
Niliongea naye tu akacheka. Sikujua kwa nini alicheka, kumbe ndio hayo.
I just saw she smiled.
Mpe Yesu makofi mazuri.
Make a good clap for Jesus.
Glory to Jesus.
Ongeza makofi kwa Yesu.
Are those hands for Jesus?
Hallelujah.
Sikiliza.
Listen.
Nisikilize.
Amina.
Mchawi aliyekufunga
The witch who has tied you
yuko ukitoka mjini Singida,
from Singida town.
sijui niseme siri.
Should I speak out the secret?
Ha? Ha? Anatumia nyota ya huyu kuendeshea biashara ya vinywaji.
Is using her star to drive drinks, cold drinks business.
Sasa nimwache?
Should I spare this witch?
Nimsamehe?
Should I forgive this?
Azimwe data.
Hapana baba, manake hata mimi na bosi sasa hivi hatuelewani. Apokee simu yangu wala hataki kunilipa pesa zangu.
Nani huyo?
Bosi wangu mimi aliyeniajiri ni mkaguzi wa mabenki Tanzania.
Bosi wako anafanya kazi gani?
Oh.
Uko tayari kurudishia nyota?
Are you ready?
Niko tayari baba, hata sasa hivi.
Kabisa.
Ndio.
Utakuwa tayari kushika na kutii maagizo nitakayokupa kama mtumishi wa Mungu?
Will you be ready to obey the laws?
Niko tayari baba kabisa.
Kabisa. Ndio.
Come.
Hospitali tuko wapi?
Where is hospitality team?
Muunganishi udada. Kuna vitu siwezi zungumza hapa.
There are things that I cannot speak.
Huyu dada ni bonge la nyota la hatari. Angalia. Unajua nabii akiongea ukweli huwa giza inajidhihirisha.
You know, when a prophet speaks, darkness manifests.
Angalia.
See that?
Haya, nisikilizeni.
Listen.
Nisikilizeni.
Listen.
Naitwa Prophet Jackson.
I am Prophet Jackson.
Nyota yake iko wapi?
Where is a star?
Ha? Kwa mamlaka niliyopewa ya mbinguni na duniani, ninakamata malango ya kuzimu ya Lucifer yenye misingi ya damu katika familia yao, yaliyompa hati adui ya kushikilia nyota ya huyu mwanamke.
Deliverance is taking place.
Nachukua damu ya Yesu, chochote kilicho msaini kwenye madhabahu ya Lucifer, Masonic spirit, Illuminati spirit, now ewe wakala uliyetumwa na Illuminati kuchukua nyota ya huyu mwanamke na ukamwekea nyoka tumboni, ninakushika kwa upanga wa moto katika jina la Yesu Kristo. Jivue haraka. Kila ulichomvisha kuanzia utozi wa kichwa kushuka kwenye mikono, kitovu, miguu yote miwili, bye bye. Arabasia. Pe Yesu makofi.
Make a good clap for Jesus.
Hayo makofi sio ya Yesu.
Those hands are not for Jesus.
Bado, bado, bado.
Make a good clap for Jesus.
Glory to Jesus.
May I ask you a question?
Be?
Naweza nikakuuliza swali?
Ndio.
Ha?
Ndio.
Unakumbuka ulivyokuwa na akili ya umilionea?
Do you remember the way you used to be bright?
Kweli baba.
Ha?
Nilikuwa nashika Europe, paundi na dola. Hata simu nikienda dukani natumia hela za nje.
Hela za nje. Nina mafuta ya kimataifa.
I have international anointing.
Oh yes, my Father.
Nina mamlaka ya kimataifa.
Oh yes, my Father.
I have international authority.
Nina uwezo wa kimataifa.
Oh yes, Prophet.
I have international ability.
Nina upanga wa kimataifa.
I have
Nisikilize dada.
Oh yes.
international sword. Listen.
Yaani wewe unakuwa tajiri
You become rich
Amina.
kwa muda mfupi.
in a short time.
Pokea baba.
Acha ni wivu basi.
Stop being jealous.
Mwangalie jirani yako, mwambie ulishawahi kunyookewa na utajiri ndani ya siku 21.
Look at your neighbor. I've ever been directed by richness within 21 days.
Ha? Do you trust me?
Na niamini.
Ndio, nakuamini 100%.
How much? Why?
Kwa nini?
Nilivyokuona tu ile siku, moyo wangu ulikuwa umekuwa ulikuwa yani umejifunga.
Moyo wako? Okay. Leta hii mikono. Leta hii mikono. Hii mikono naweka alama ya kimataifa.
Amina.
Na kutoka dakika hii,
Amina baba.
yule ambaye alikuwa anakutawala
Whoever that
Ndio baba.
hataona hii miguu wala hii mikono wala hiyo kichwa.
will never see that head.
Amina baba.
No.
Alafu yani ngoma tunamaliza leo.
We wind up this issue today.
Leo.
Alafu hospitality uko wapi? Na huyu mtumishi wa Bwana.
Hospitality, where are you? With this man of God.
Usiondoke.
Amina. Amina.
Usiondoke. Huyu jamaa simui ila atakuwa kapuru.
Amina.
Nani anajua kapuru?
Who knows a street boy?
Hapa naona dalili ya watu wenye wivu, roho zinauma.
I see people's hearts are
Wenye wivu hawapati chao. Wewe dada, ukishika hela kweli si utamwacha Mungu?
Hapana, siwezi maana siwezi baba.
Oh, ninaogopa.
Naahidi mbele ya madhabahu. Naahidi mbele ya madhabahu.
Mwangalie jirani yako vizuri, mwambie utabaki kweli.
Look at your neighbor clearly. Will you remain for real neighbor?
Utabaki kweli neighbor.
Unajua mimi siongeage ngojera.
That's true, my father.
Ukiona naongea ujue.
When you see me speaking, know
There is real.
Sasa mimi sijajua huyu dada ana uwezo gani wa kushika pesa alafu moyo wake bado ukaendelea kumpenda Mungu.
that I don't know what is her ability.
Unajua pesa zina nguvu eh?
Yes, Father.
You know, money has power to dominate.
Ha? Ama nimfungulie kidogo kidogo.
Yote baba.
Ha?
Yote.
Kidogo kidogo eh? Eh?
Yote.
Kidogo shilingi ngapi? 20 20. Sasa nikimfungulia yote na baada hajajua madhabahu ya Mungu, si atakuja kumuibia tena. Unajua changamoto ya hawa wachawi ni kwamba watakuja, yani mchawi siku zote madhabahu ikifanyaje?
Now the problem of this witch, a witch always, if the art, because with the ability she has,
Kwa sababu huyu dada kwa uwezo alionao, taa yake inabidi ikae madhabahuni mwa Bwana zaidi ya miaka 3.
her light must be on God's altar more than 3 years, her light,
Taa yake, na Mungu atakuwa anammulikia.
and God will be light.
Mimi ni mzoefu kwenye masuala ya deliverance, simlogi.
I'm experienced. I'm not enchanting her.
Wangapi wanamwamini Mungu?
How many believe in God?
Nyota ya Daudi ilikuwa mkononi mwa Mungu mpaka amekufa.
Yes.
David's star was in God until he died.
Sawa eh? Eh?
Amina.
Nataka awe salama. Wangapi wanasema awe salama?
I want her to be safe.
Wangapi wanasema awe salama?
How many are saying let her be safe?
Eh? Eh. Nuru yako itakuwa madhabahuni mwa Bwana na Roho wa Mungu na malaika wa Bwana.
Your light will be on God's altar and the Spirit of God.
Hebu naomba tusome kitabu cha Danieli sura ya 6, maana kuna watu hawanielewi hapa.
Let us read the book of Haggai.
Soma haraka, soma haraka, soma haraka.
The book of Haggai. The Daniel 6.
Danieli sura ngapi? Eh? Nisomee haraka.
Kitabu cha Daniel sura 6 mstari wa kwanza. Ilimpendeza Dario kuweka juu ya ufalme maliwali 120 wawe juu ya ufalme wote.
Eh.
Mstari wa pili, na juu yao akaweka wakubwa watatu, na Daniel alikuwa mmoja wao, ili maliwali hawa watoe hesabu kwao, mfalme asipate hasara.
Ndio. Wakubwa? Aha. Aha. Eh. Eh.
Mstari wa tatu, basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake.
Mm. Eh. Kwa nini? Eh. Roho, hebu sema Roho Mtakatifu
Bora ilikuwa ndani yake.
Roho Mtakatifu
Say Holy
ilikuwa ndani yake.
kwa ndani yako.
was in him.
Yeah. Kwa maneno mengine, huyu jamaa alipata nguvu ya kutawala taifa kwa sababu ya nguvu za Mungu.
That means God is trying to reign because of God's power.
Nguvu za Mungu ndio nyota.
God's power is a...
Oh yes.
Amen.
Amen.
Uko tayari?
Are you ready?
Niko tayari baba.
Ha?
Niko.
Nataka niunganishe maisha yako na madhabahu ya Mungu.
I want to connect your life to God's altar.
Amina.
Sawa eh? Utakapokuwa utakuwa unatembelea popote duniani.
When you grow, you walk with it to
Amina.
Sawa jamani?
place in the world.
Au nimwache aende? Eh? Unajua kitu naogopa ni kwamba asije akaenda akaibiwa, si ndio?
No, the thing that I'm scared is that it is not stolen.
Yes.
Lakini ngoja nikwambie, jina lako likiwepo madhabahuni mwa Mungu, popote ulipo Mungu yuko na wewe.
But let me tell you, when your name is on God's altar, wherever place God is with you.
Amina.
Hebu piga Yesu makofi kama unanielewa.
Glory to Jesus.
Make a good clap for Jesus if you understand me.
Niangalie.
Look at me.
Thank the Lord. Saidieni, ninaomba mtii maelekezo niliyotoa.
Help her.